Naam, karibu kwenye recap za Kaniki Browns. Kila siku tunakuletea report kupitia TikTok lakini pia Instagram ya Kaniki Browns. Sasa leo kwenye recap kuna moja kati ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wanatamani nilifanye kuhusiana na mfalme Zeus kule Olympia, nchi ya Olympia, karibu na uwanja wa mpira Olympic. Watu wengi wanafahamu Olympic ni nini, kwa hususan wale watu wa sports. Kuna athletics, kuna football, kuna basket. Yaani ni moja kati ya tamasha ambalo linachukua nchi mbalimbali kwenda kushindana michuano ya kuogelea, michuano ya kufanyaje, kila kitu. Kuna Rio Olympic, Australia Olympic na vitu vingine vingi. Sasa kuna moja kati ya sanamu ambalo lipo pale nchi ya Olympia kwenye kiwanja cha Olympic. Laitwa sanamu la Zeus. Sanamu hili nataka nikupe vitu vidogo ambavyo vilikuwa vina maajabu yake. Bali ile sanamu kutengenezwa, ilitengenezwa na madini ya dhahabu, takribani madini mengi sana yalitumika pale. Lakini aliyolitengeneza jina lake lilikuwa linajulikana kwa jina la Phidias. Huyu mwamba alilitengeneza lile sanamu alijulikana kwa jina la Phidias. Sasa Phidias baada ya kulikamilisha lile sanamu akaambiwa bana ameiba baadhi ya madini. Japokuwa ukilitazama kama unavyoliona kwenye hii picha kama linang'aa fulani. Sasa Olympia ikamshtaki mwamba huyo hapa Phidias kwamba ameiba dhahabu. Ilikuwa ni mwaka elfu moja, ilikuwa mwaka 438 ambapo aliweza kukamilika na kuweka karibu na uwanja wa Olympic. Sasa moja kati ya hiki kitu ambacho nataka kupatie, Zeus alikuwa ni mfalme wa Wagiriki wa zamani. Never know. Leo kwenye recap tumesanuka na hiyo.